Na tukisalia basi kwenye masuala ya afya, taasisi ya saratani Ocean Road ya jijini Dar es Salaam imeanza kutoa vipimo vya moyo kwa wagonjwa wanaofika kwa ajili ya matibabu ya saratani na wengine kutokana na baadhi yao kupata maradhi ya moyo yanayosababishwa na matumizi ya dawa wanazotumia kutibu saratani. Hatua hiyo inakuja ili kugundua mapema iwapo mgonjwa atakuwa na tatizo la moyo na kuanza matibabu ya haraka, kwa kuwa baadhi ya wagonjwa huchelewa kupatiwa matibabu hayo. Katika kufanikisha azma hiyo, taasisi ya Ocean Road itashirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na mtaalamu kutoka shirika la nguvu za Atomic duniani. Estabela Malisa na taarifa zaidi.
Tuko katika taasisi ya saratani ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo wameanza kutoa basi matibabu rasmi ya moyo kwa wale wagonjwa wa saratani. Na hiki basi ndio kifaa kimojawapo ambacho kitatumika kupima wagonjwa wa moyo katika taasisi hii ya saratani hapa taasisi ya saratani Ocean Road. Huduma hiyo pia itahusisha watu wengine wenye matatizo ya moyo ambao hawana saratani watakaopewa rufaa kutoka taasisi nyingine.
Wagonjwa wanaopata tiba kemia, kuna baadhi ya dawa hizi za tiba kemia tunasema cytotoxic medicines zinaonekana zina athari kwenye moyo, cardiotoxicity. Sasa kukubwa katika hii ni muhimu kwamba ukaweza kupima na kuweza kugundua kama kuna athari au hakuna athari. Na kwa sababu kuna kipindi kwa hatuna mashine maalum ya kuweza kugundua hii, ilikuwa ngumu sana kuweza kujua kama inatokea au haitokei. Kwa hiyo ukichanganya uboreshaji wote wa aina hiyo, tumepunguza wagonjwa wa kurufaa kwenda nje mpaka wamekuwa chini ya wagonjwa 50.
Daktari bingwa wa mionzi naye akaelezea mashine hiyo jinsi itakavyofanya uchunguzi na faida zake kwa wagonjwa hao.
Tunapompa mgonjwa mazoezi, tunapomfanyia mazoezi, tunaangalia moyo unawezaje kufanya kazi wakati wa mazoezi. Wakati huo huo tunabidi kuangalia, anaweza mgonjwa wakati unamfanyia mazoezi hapo hapo akapata tatizo au kaona pia yale mabadiliko kwa sababu ya mishipa yake ya moyo imeziba. Kwa hasa hapa ndo ambacho tunakifanya, na baada ya hapa tunamchoma dawa ya mionzi. Hii dawa itaenda kwenye moyo na itaonyesha sasa, itaonyesha kwamba kama sehemu imeziba haitapita, kama sehemu mshipa uko wazi dawa itapita.
System BB.
Ni kipimo ambacho kinaweza kugundua katika hali ya mwanzo kabisa mshipa unapoziba.
Uimarishaji wa huduma za matibabu ni utekelezaji wa serikali kuhakikisha wananchi wanapata matibabu sahihi na kwa wakati bila kutumia gharama kubwa za kwenda nje ya nchi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.